Sasa wakati naingia ofisini nikasikia kuna watu wamecheza nasema wana Atletico Madrid sijui Real Madrid sijui nini nini.
Mm. Mm.
Ingawa sijaelewa vizuri, nasema Wakanda si nitamvuta kwenye show aniambie vizuri what's going on.
Bwana, kwenye draw ya leo imepangwa tie inaitwa Madrid Derby. Ukifika pale Spain wenyewe wana jina lao wanaita La Decima.
La Decima.
Ndo derby yao kati ya Real Madrid dhidi ya Atletico de Madrid.
Okay.
Kwa hiyo sasa ni mchezo ambao utawakutanisha wawili mapema kabisa hatua za 16 bora hapa, ili kupata sasa nani atakayeenda robo fainali kati ya Real pamoja na Atletico. Na hii bwana inakuwa ni dabi nyingine tamu kabisa ndani ya michuano ya UEFA Champions League. Kwanza tukumbuke hawa ni watu wa kwanza kuweka history kwenye mashindano ya UEFA kwa kuwa timu za kwanza kutoka jiji moja kucheza fainali mbili mfululizo. Walicheza fainali 14 wakaja wakakutana tena 15 ambazo zote alichukua Real Madrid. Unaona? Sasa utamu wa hii fixture bwana hauletwi tu na kwamba wanatoka jiji moja ama nini wamezoeana. Hii ni dabi fulani ambayo ina historia kubwa sana pale Madrid. Unaona eh? Atletico Madrid ukiachana tu na kuanzishwa kwake miaka ya nyuma, nishawahi kuwapa kisa kimoja mpaka inavyoanzishwa Madrid ile Royal Madrid, baadaye ndio ikaja ikaanzishwa hii klabu ya Atletico Madrid.
Yeah.
Sasa najua watu wengi watakuwa wameshawahi kuisikia nyimbo moja hivi Hala Madrid, eh?
Madrid, Madrid.
Madrid, Madrid, Hala Madrid.
Yeah.
Sasa ile nyimbo bwana iliimbwa mwaka 2014.
Okay.
Unaona eh? Na ni nyimbo ambayo ilitengenezwa na kuimbwa 2014.
Iliimbwa ilitengenezwa? Okay.
Unaona eh?
Kwa mara ya kwanza.
Ya kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa ile nyimbo iliimbwa mahususi kwa ajili ya huu mchezo, kwa ajili ya Real Madrid dhidi ya Atletico de Madrid.
Okay. Madrid.
Na ile nyimbo bwana ilikuwa idea ya rais wa Madrid Florentino Perez. Perez anakwambia siku moja alikuwa amesafiri kutoka Spain, alikuwa Morocco. Hasa baada ya kumaliza shughuli zake Morocco, wakati anajiandaa kurudi kujiandaa na fainali ya UEFA Champions League na Atletico, likaja wazo kwamba nifanye jambo gani ili fainali iendelee kubaki kama sehemu ya historia kubwa ya hizi club mbili. Unaona? Kwa hiyo idea iliyokuwepo akasema bwana, kwa nini sianzishe nyimbo ambayo nyimbo hii itamark uwepo wa hii fainali.
Oh yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo wakati yuko kwenye ndege ndio hilo wazo limemjia. Alipotua nchini Madrid, Bwana Perez akaamua kuenda studio moja inaitwa PKO Studios.
Oh yeah.
PKO Studios hii iko pale Madrid. Na alipofika pale akamkuta mtunzi mmoja wa nyimbo anaitwa Manuel Jairos.
Okay.
Huyu bwana jina lake linaandikwa Manuel Jairos, lakini Wahispaniola hawana J, wana H. Kwenye J unaweka H.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo anaitwa Manuel Jairos. Kwa alipofika bwana kwa Manuel akamwambia, bwana Manuel, hebu niandikie nyimbo hapa ambayo itagusa mioyo ya watu. Yaani watu wa Madrid wakiimba ile nyimbo wana feel kwamba wao ni sehemu ya Madrid, unaona eh?
Okay.
Kwa hiyo Manuel bwana akashuka maneno yake pale ile Madrid, na by the way, hala ni Kiarabu. Hala ni kama come on, unajua eh? Kwambia twende, Tanzania tuna twende.
Hala. Hala.
Hasa Waarabu hala ni hiyo kama come on, unaona eh?
Mwijaku.
Wahispaniola wenyewe come on ni vamos.
Vamos.
Vamos. Kwa hiyo akasema bwana, hebu niandikie nyimbo ambayo ina sense fulani hivi ya mtu kuipambania Madrid, hasa kuelekea ile finali. Kwa hiyo bwana Manuel akashuka ule wimbo, akaandika bonge moja la nyimbo Hala Madrid, Hala Madrid. Baada ya kuandika ile nyimbo ikawa imebaki aimbe nani? Unaona eh? Bwana Perez akafikiria sana, kwa nini nitafute watunzi pale, nimeshatafuta mtunzi, sasa nitafute wasanii ambao wataingiza vocal kwenye hii nyimbo. Akaongea na watu wengi sana, na moja kati ya watu walioongea nao alikuwa ni Shakira.
Shakira mke wa aliyekuwa mke wa Gerard Pique.
Aliyekuwa mke wa Gerard Pique.
Nice.
Shakira akaigomea ile ofa kwa sababu Shakira at that time alikuwa na date na Gerard Pique ambaye Pique ni mchezaji wa Barcelona.
Barcelona. Noma sana.
Unaona, Shakira akaiweka pembeni.
Vita ya kimapenzi.
Akafikiria, akamtafuta bwana mmoja aliimba ile Hero, Luis Enrique somebody, eh? Enrique aliimba ile I can be your hero baby.
Yeah.
Enrique akasema no, hii itanifanya niwe, yani nionekane kama mimi na base upande fulani, nita lose mashabiki.
Upande mmoja.
Kwa hiyo bwana Perez baada ya kuona kwamba hamna msanii ambaye anaweza akaibeba ile dhima ile nyimbo, akaenda siku moja kambini, afa akawaambia wachezaji, nyie ndo mtaimba hii nyimbo.
Mm. Mhm.
Unaona eh? Kwa hiyo ile kazi ikageuka kutoka kwa wachezaji sasa wale badala ya kucheza tu mechi ikabidi waende studio wakaimba ile nyimbo.
Kwa hiyo kazi ikageuka sasa, kazi zikawa mbili. Wakawa wanamuziki sasa. Mm.
Na
Kuna kitu nimekipata hapa bwana. Hapa kuna wasanii wetu hapa Bongo bwana walikuwa Simba, Wakaekewa kitita Yanga, wakaenda Yanga wakatoa
Mm.
Wakaenda.
nyimbo, wengine wakarudi
Wakaenda Yanga wakatoa. Eh.
Ya, kuna Mario alikuwa Simba eh?
Simba tena.
Mm.
Sasa hivi anaimba nyimbo za Yanga.
Sasa hiyo ni funzo kwamba unaona wenzetu hawa kina Shakira wamekataa kutokana na that love ya labda Barcelona au kutokutaka kuonekana. Lakini huku kwetu
Kutoka
We, watu
kibunda kikiwekwa tu,
Kibunda
wapo kama upepo shwa.
Yanga hii unaifungaje?
Sasa kuna Mario ana ile nyimbo yake ya Simba, baadaye akahamia Yanga na akaimba ile,
Unaifungaje?
Hele kibwana
alibadilisha nyimbo yake.
Mm.
Hizo hapo.
Mbosso.
Tena zina version mbili. Diamond, Nasibu Abdullah alikuwa Simba eh?
Isindo yango. Nah,
Akaimba ile nyimbo ya Simba, sasa hivi ni shabiki wa Yanga.
very bad for the game I say.
Bad for the game kinoma.
Tunakosa ile hata siku tukikiita kwenye tamasha letu la Simba, yani hatupati kukuelewa wewe unaimba wimbo kama snitch, yani kuna namna unaimba lakini tushakuonaga huko
Mm.
Bana, hiyo
Yanga.
Tushakuonaga huko eh.
imemkuta Dulla Makabila hiyo.
Dula Makabila vipi?
Makabila bwana, mwanzoni mwa msimu, unajua kuna yale matamasha ya Simba Day, sijui ya siku ya Mwananchi.
Ilimkuta hiyo. Yanga Day. Mm.
Bwana Dulla kuna siku alifanyiwa interview.
Mhm.
Akawekewa mic. Bwana Dulla, hebu tuambie wewe kama utakuja hata siku moja kuishabikia Simba.
Mm. Simba akagoma.
Dulla si akaropoka. Mimi Simba hii hata icheze na wagonjwa wa Muhimbili, mimi nashabikia wagonjwa.
Hivi ile sauti kumbe ni
Na wanakwambia ogopa Mungu na teknolojia.
Na teknolojia. Kwa hiyo Dulla sasa baadaye, baada ya kukosa deal la Yanga zile za kupanda siku ya wananchi, Dulla akasema mimi nimehamia Simba, akaingia studio akatunga nyimbo ya Simba.
Watu wakairudisha ile clip sasa. Mm. Katoa tena nyimbo ya Simba.
Akategemea Simba tutamuita.
Siku ya Simba Day, zile poster za wasanii watakao perform, jina la Dulla liko pale kwamba Dulla ataperform Simba Day.
Mhm. Liko pale watu wakaliona.
Watu walivyoliona lile bango zikaanza clip zile. Dulla alishai kusema huyu kwamba yeye bora shabiki wagonjwa wa Muhimbili kuliko kushabikia Simba.
Mm. Kuliko kushabikia Simba.
Watu wakamkataa. Tamasha ya Simba Day Dulla hakupanda.
Ah, nakuwepo. Umeona sasa hiyo inapokaa vibaya.
Mtaka yote kwa pupa,
Ukosa yote
Sote
ukosa yote kwa pupa.
kwa pupa.
kwa pupa.